Hello, mambo vipi? Na karibu tena katika channel yangu ya Dachi TV. Ni channel ambayo inahusisha masuala ya tiba asilia. Kama una tatizo lolote, unaweza uka comment hapo chini, ila ninachokuomba tu usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Leo nitazungumzia swala dogo tu, na leo nitaongelea dawa ya asili ambayo una uwezo wa kutengeneza mwenyewe, na hivi vitu vinapatikana kwenye mazingira yetu ambayo tunaishi ya kila siku, na ni rahisi sana na haihitaji gharama yoyote ile. Leo nitakuonyesha haya hapa ni majani ya nyanya kama nyanya tunazozijua, lakini hapa ni nyanya ile kubwa, ni yoyote ile nyanya ndogo ama kubwa. Haya hapa ni majani yake, lakini haya hapa ni majani ya mgagani. Haya hapa ni majani ya mgagani, mgagani kwa aina yoyote ile. Sasa tunafanyaje ili tupate dawa ya kutibu sikio? Sikio kama linatoa maji machafu ama ule uteute mchafu unaotoka masikioni, unasikia maumivu ndani ya sikio, una tatizo lolote la sikio, una tatizo la kusikia, lakini hii hapa ni dawa ambayo inaweza ikakusaidia. Ni ndogo sana, lakini ina uwezo mkubwa mno. Na unafanyaje sasa kwenye matumizi yake? Unachukua haya majani ya yote mawili. Ukishachukua majani yote mawili unayapikicha. Ukishayapikicha unayapikicha vizuri. Ukishayapikicha unayapikicha unayapikicha haya, ukishayapikicha yatakuwa hivi, yani kwa pamoja yatakuwa hivi. Yakishakuwa hivi sasa utakuwa unakamlia kwenye sikio. Ukishakamlia kwenye sikio, baada umekamua yote mawili, usikio upande zote mbili, unachukua pamba safi, unaziba masikio ndani ya nusu saa. Na ukishaziba ndani ya nusu saa, utaenda wewe baada ya kufikia ile nusu saa utaitoa. Baada ya kuitoa, utaosha sikio lako ikiwa safi. Sasa utakapokuwa unatumbukiza hivi, haya maji, hii dawa inaenda moja kwa moja mpaka ndani ya sikio. Kwa hiyo kama kuna tatizo la ambao wewe una tatizo la kusikia au unauoga unatoa ule uteute mweupe kwenye masikio na una maumivu kwenye masikio, kwa hiyo hii dawa inaenda inatibu moja kwa moja. Kwa hiyo kitu gani ambacho unachotakiwa kifanye? Fanya matumizi haya ndani ya siku kwa siku, natumia mara mbili, asubuhi na ule wakati unapotaka kwenda kulala. Hii dawa wakati kwenda kulala unaweza ukaiweka ukalala nayo mpaka asubuhi ukaitoa, na haina side effect yoyote, haina madhara kwa sababu hii ni dawa ya asili. Kwa hiyo ni kuombe tu usiache ku like na kucomment. Kama una tatizo lolote la kiafya, jaribu kunitafuta kwa namba yangu ya 0766 0128 05. Hiyo namba natumia kwa simu ama hata WhatsApp pia unaweza ukanipata. Asante, naitwa Dr. Dave